Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa The Servant Media, na kukaribisha ushiriki nami katika tafakari ya kila siku. Lakini nakukumbusha usisahau kusubscribe chaneli yetu pendwa ya The Servant Media ili wewe uwe mtu wa kwanza kupata tafakari hizi kila siku pamoja na vipindi vingine vingi na vizuri. Tafakari yetu ya leo ni tafakari ya tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2021, siku ya Alhamisi, ikiwa ni juma la 4 la Pasaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Katarina wa Siena, bikira na mwalimu wa kanisa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 aya ya 13 hadi aya ya 25. Na injili yetu ni Injili ya Yohana sura ya 13 aya ya 16 hadi aya ya 20. Nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu ya siku hii ya leo, huku tukiongozwa na wazo kuu, Yesu ni mfariji wetu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa The Servant Media, katika Injili Yesu anaongea na wanafunzi wake. Yesu anawafariji na kuwatia moyo wanafunzi wake. Anawafariji na kuwatia moyo kwamba yeyote yule atakayempokea au kuwapokea hawa wanafunzi wake, wamempokea pia yule aliyemtuma. Yaani wamempokea Bwana wetu Yesu Kristo ambaye atawatuma mitume. Na kupitia maneno hayo yalikuwa ni maneno ya kuwatia moyo wanafunzi wake ambao walitegemea kufanya utume au kuanza utume baada ya Yesu kupaa mbinguni. Basi leo mimi na wewe tunafarijiwa pia kupitia maneno hayo, tunafarijiwa na kutiwa moyo katika maisha yetu. Kumtegemea Yesu katika maisha yetu ndiyo kunatakiwa, maana yeye ndiye pekee anayeweza kutufariji mimi na wewe. Anaweza kutufariji kipindi cha magonjwa, anaweza kutufariji kipindi cha majonzi, anaweza kutufariji kipindi cha mahangaiko na matatizo mbalimbali. Anaweza kutufariji katika kipindi cha shida na kipindi ambacho tunakuwa tumekata tamaa. Kumbe tunaalikwa sasa tumfate Yesu. Yeye yupo tayari kutupokea na kutufariji na kututia moyo ili tusikate tamaa katika maisha yetu. Tumuombe Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Katarina wa Siena atuombee ili mimi na wewe tubaki kwa Yesu ili aendelee kutufariji na kututia moyo siku zote za maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Frateri Emmanuel Gembuya kutoka Chuo Kikuu cha Kanisa Katoliki cha Afrika Mashariki, CUEA, Nairobi nchini Kenya. Asanteni kwa kunisikiliza. Lakini nakukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu pendwa ya The Servant Media ili wewe uwe mtu wa kwanza kupata tafakari hizi kila siku pamoja na vipindi vingine vingi na vizuri. Asanteni kwa kunisikiliza. Nawatakia Alhamisi njema, tafakari njema, na neema na baraka za Kristo mfufuka ziendelee kukaa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu. Tusihangaike kumtafuta Yesu sehemu nyingine, huko ni kuwa Wayahudi na Wafarisayo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Frateri Emmanuel Gembuya Kutoka Chuo Kikuu cha Kanisa Katoliki cha Afrika Mashariki, CUEA, Nairobi nchini Kenya. Asanteni kwa kunisikiliza, lakini nawakumbusheni usisahau kusubscribe katika chaneli yetu pendwa ya The Servant Media ili wewe uwe mtu wa kwanza kupata tafakari hizi kila siku pamoja na vipindi vingine vingi na vizuri. Nawatakia Jumatano njema, tafakari njema, na neema na baraka za Kristo mfufuka ziendelee kukaa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.